Ladha za ligi kuu juu ya miamba. Burudani nyingine ndani ya jiji la Sangara na Sato. Wakazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo ya jirani tunakwenda kukutana kwenye uwanja wa CCM Kirumba kesho Jumatatu Februari 12 kuanzia majira ya saa 10 alasiri, tukienda kushuhudia mchezo namba 101 wa ligi ya sita kwa bora barani Afrika. Geita Gold, matajiri hawa wa madini kutoka Geita, wakiwakaribisha Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni. Vita itakuwaje? Tuko na makocha pamoja na wachezaji kwa maana ya manahodha wa timu hizi mbili ambao wanakwenda kuzungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa kesho. Tuko na Lucas Mlingwa, kocha msaidizi Geita Gold, akiwa ameambatana na nahodha Elius Maguri ambao wako tayari mbele yetu hapa kueleza namna gani Geita Gold wamejiandaa kuwakaribisha Simba Sports Club. Karibu Lucas, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Tumejiandaaje? Kwanza niseme niwakaribishe Simba Sports Club. Tumejiandaa vema. Kwa niaba ya benchi la ufundi mimi niseme unapoandaa timu manake unaandaa timu kulingana na opponent unayokwenda kukutana naye. So sisi tumeandaa timu tukitambua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na Simba Sports Club. So tunaheshimu historia yao, tunaheshimu experience yao, exposure yao, ukongwe wao katika ligi. So tumeandaa timu yetu vizuri kisaikolojia, kwanza hilo ndo lilikuwa la msingi. Kiufundi, so kulingana na mpinzani wetu anachezaje kwa historia yake, lakini pia kwa performance yake ya tumepata bahati kuangalia mechi za karibuni, mechi kama tatu amecheza ambapo sisi tulikuwa tumekaa kulingana na ratiba ilivyokuwa, so ilikuwa kama bahati kwetu, ingawa tunamkuta yuko kwenye momentum, lakini sisi tumepata bahati ya kuona vile ambavyo anacheza ile recent form yake, so ni advantage kwetu. Kwa hiyo tumeandaa timu kupambana vizuri na tuko sawa sawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Asante coach, na sasa niwakaribisha na habari kumuuliza maswali coach Lucas Mlingwa, na kama una swali basi sogea hapa jirani ili uweze kusikika nyumbani pia kwa wale wanaotufuatilia kupitia Azam TV. Karibu.
Coach, mimi naitwa Morris na tukia Kishamba Media. Swali langu ni mmekaa muda mrefu sana bila kucheza, mnaenda kukutana na Simba ambayo tayari iko kwenye moto, wachezaji wameshapata moto tayari, lakini pia mkicheza uwanja wa CCM Kirumba kwenye hizi timu kubwa za ligi kuu, huwa matokeo kwenu yanakuwa si rafiki. Kuna utofauti gani kati ya kucheza uwanja wa CCM Kirumba na uwanja wa Nyankumbu?
Ni kama nimekupata vizuri, una namna mbili. Namna ya kwanza ni kwamba hatujacheza kwa muda mrefu na tunakutana na Simba ambayo imecheza mechi tatu mpaka sasa. Wakati wao wanacheza, sisi tulikuwa tunafanya maandalizi kama nilivyosema mwanzo, tunafanya maandalizi huku tukiwatazama wakati wanacheza. So ilikuwa ni bahati kwamba sisi tunawatazama wakati wao wanacheza, so tunajua recent form yao ikoje. Lakini pia hatuwezi kukataa kwamba wao tayari wako kwenye momentum, lakini sisi pia tumepata kujipima, tumepata mechi mbili za kirafiki, mwalimu ameangalia kikosi chake. So siamini kama sisi tunaamini kwenye mpira kila kitu ni mpira. Kwa hivyo hatutokuwa na excuse ya aina yoyote. Sisi tumeandaa timu kwa ajili ya kupambana na opponent aliyo mbele yetu. Simba iko ligi kuu na sisi tutaheshimu, kwanza tunauheshimu mchezo wenyewe, lakini tunaiheshimu Simba. So tutakwenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa ajili ya kutafuta alama tatu, na ukizingatia position yetu si nzuri sana na hatuamini kama ile ndio position yetu kwa kweli. Sisi hatujazoea kukaa kwenye position hiyo. So mechi hii imekuja katika wakati muafaka kabisa. So tunakwenda tukiwa kifua mbele, tukiamini tuko nyumbani na tunakwenda kupata matokeo.
Asante coach, swali la pili kwake. Yes.
Yes coach. Tukiangalia Geita Gold katika michezo yake, naitwa Rashid Mlawa naiwakilisha News Update Media.
Jitambulishe.
Tukiangalia Geita katika mechi zake za nyumbani imekuwa na mwendelezo mzuri sana. Ushindi mara tatu, sare mara moja, sio mbaya Nyankumbu.
Lakini leo hii mpo nyumbani Mwanza, CCM Kirumba, pengine unawaambiaje matajiri wa Geita kuhusiana na utofauti ule wa nyumbani kule na nyumbani huku Mwanza CCM?
Mimi nimesema Geita Gold Football Club inaamini katika msemo kwamba kila kitu kwenye mpira ni mpira. Sisi hatuoni utofauti wa uwanja sehemu yoyote, na ushahidi wa matokeo yetu nyuma. Sisi tunacheza uwanja wowote tunapata matokeo. Ikitokea hatujapata matokeo, si kwa sababu tumecheza uwanja wa ugenini au uwanja wa nyumbani. So sisi CCM Kirumba ni kama nyumbani. Leo ni msimu wa tangu daraja la kwanza tumecheza CCM Kirumba, tumepanda tumecheza CCM Kirumba. Kwa hiyo tunaamini pale ni nyumbani, na ndio maana nikasema tunakwenda kifua mbele kwenda kupata matokeo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, ingawa tunakwenda kumheshimu mpinzani tukiamini kwamba kwa fomu alionayo leo, lakini pia kwa nafasi alionayo kwenye table na sisi kwa nafasi tulionayo kwenye table. So ndio maana nasema tunakwenda kucheza naye tukiwa na tahadhari kubwa kwamba tunacheza na timu ya aina gani, lakini tukiwa na advantage ya kucheza katika uwanja wa nyumbani. Tunaamini CCM Kirumba ni nyumbani kwetu sisi, na ndio maana tumechagua kucheza CCM Kirumba. Of course hatujapata matokeo mazuri sana CCM Kirumba michezo ya nyuma, na hasa tukicheza na Simba Sports Club. Tumepata matokeo ya sare mara moja katika michezo hiyo tuliyokutana naye. Lakini mechi inakuwa sio mechi ya kawaida, inakuwa mechi ni ngumu sana. So tunakumbuka, nataka wakumbuke pia, tunakumbuka matokeo ya mwisho yalikuwaje, na haya ndio imekuwa kama chagizo kubwa kwetu kujua kama leo ni mechi ambayo hiyo kesho itakuwa ni mechi ambayo ina utofauti sana kwetu kwa maana ya mentality. Ndio maana nikasema tumeandaa wachezaji wetu kisaikolojia, tukikumbuka na tukilifaa matokeo ya nyuma tulipokutana nao mara ya mwisho. Kwa hivyo tunaingia tukiwa na ari kubwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kupata matokeo.
Asante mwalimu, na swali la tatu na la mwisho kwake mwalimu Lucas Mlingwa.
Mwalimu, kwenye dirisha dogo la usajili tumewashuhudia mkimrejesha kiungo wenu mshambuliaji Jonathan Ulaya, lakini pia mmemsajili Francis kutoka Kamerun mshambuliaji. Tutegemee kuwaona kwenye mchezo wa kesho?
Mipango na of course kila mechi inakuwa na mipango yake. Dirisha dogo tumeongeza nguvu ya wachezaji wasiopungua watano pamoja na hao uliowataja. So wameongeza nguvu kubwa kwenye kikosi chetu. Kwa hivyo wachezaji wote mpaka sasa wako kwenye mipango ya kuwa kwenye mechi ya kesho. Isipokuwa wale ambao watakuwa kwa ripoti za madaktari kama watakuwa hawajarecover sawa sawa. Akiwepo kapteni hapa. Michezo ya nyuma kama mitatu minne hajahusika Elias Maguri kwa sababu ya injury aliyokuwa nayo, ingawa ana recover na sasa tutapata ripoti ya mwisho. Nadhani amebaki peke yake katika kikosi kizima, ni yeye peke yake ambaye tunasubiri ripoti ya madaktari kuona kama atahusika kwenye mchezo. Lakini hawa ambao umewataja wote wako kwenye mipango ya mwalimu. Ni swala tu la kuamua ni mpango gani tunaingia nao, ndio itaamua ni aina gani ya wachezaji tutaingia nao kesho. Ingawa wachezaji wote wako kwenye level sawa mpaka sasa, kwa maana ya fitness level, catch up ya hizo tactics za mwalimu na nini. So tunaingia na mpango gani ndio itaamua sasa Ulaya atakuwepo au Bakari atakuwepo. Asante.